Very good. Asanteni sana. So kwa wale wamesimama wote, hata mimi nimesimama. Mimi pia ni bishop ya kaunti hii. Nataka pia bas kwa heshima kubwa sana ndugu yetu Farouk, tumepatia jina Sir Farouk, na nilijaribu kugoogle hii neno Sir inatoka wapi. Ukienda kule Uingereza kwa ile Queen Royal Family wanapea mtu mwenye amefanya kazi kubwa, outstanding thing. Na Farouk tumeona yeye akishughulika hapa kwa kaunti yetu, amefanya mambo ya maana, na ni heshima tumuite Sir kwa sababu hajakuwa mheshimiwa, hajakuwa daktari, hajakuwa bishop. Kwa hivyo tupatie yeye Sir akuje aseme pole kwa heshima kubwa sana. Karibu Sir Farouk.
Mama mjane, waumini ya kanisa takatifu, God is good. Najua mmezoea wanasiasa wakisimama wanafanya pendekezo ya kuchekesha, lakini nataka tu kusema kitu moja, kiongozi wetu wa taifa. Mimi kuna wakati mwingine tulihangaika na rais wa Kenya wa sasa tukitafuta kuruka mwaka, na mnajua tulihangaika kwa sababu makanisa mengi ilikuwa imetufungia, kwa sababu rais alikuwa anaomba kuwa rais na kuna watu wengi walikuwa wamemnyima space. Nakumbuka tulikuja hapa tukafunguliwa na tukaingia kwa kati ya watu walikuwa wanaimba hapa, na tukajificha ndani tu, kwa sababu sasa hatukutaka tena kuonekana tuondolewe nje. I still remember. Kama kuna kitu mimi nakumbuka, na ndio niliposikia kwamba yeye ameaga dunia, na nikaambiwa na MCA huyu, nikasema lazima nilete mkono wangu ili tuweze kumsindikiza askofu ambaye amelala akicheka. Hata ukiangalia picha yake sasa unashangaa Mungu atamweka makosa gani huyu sasa. Mimi najua mumesema ya kwamba tuangalie vile tutamsindikiza kiongozi wetu wa kanisa, lakini nataka kuwauliza tuangalie pia vile familia wataishi. Alafu niwaulize waumini, msije mkapigana kwa hii kanisa. Na I know, najua shetani anapenda kuingilia watu ambayo wamefaulu. Mimi naomba Mungu hii kanisa, kila mmoja anapokuja hapa, naomba Mungu heshima hii ya kanisa iweze kudumu. Msije mkapigania na mali, vyeo, tupiganiane ufalme wa mbinguni. Hiyo tu. So ikifika wakati ya kutoa, nitasimama imara nihakikishe historia isipoandikwa kwamba William Ruto alirukia mwaka hapa, then historia huwa ni bandia. Kwa miaka ya uongozi ya Mheshimiwa President wa Kenya, Prime Cabinet, William Ruto alirukia mwaka hii kanisa. Na kama kuna watu ambayo walikuwa kwa kanisa siku hiyo wanajua vile tuliimba. Tuliimba kabisa na Ninajaribu na tunakaa na president tunasema sasa wale serikali ikikuja kutufungia nje, what will we do? Lakini tukahesabu tu one, ikifika hii ya saa 6 tukamwambia Mungu asante, na alituombea. Na mimi nataka kutoa ushuhuda ya kwamba yeye pia alikuwa katika ile foundation ya ku make sure uongozi wa Mheshimiwa William Ruto ilifaulu, na hii kanisa ipewe sifa kwa kuwa ni watu wa Mungu na wanajali kila mmoja. Kama ungekuwa kule, hata nimeshangaa Mandako umesema mambo ya ajabu, ati huyu bishop anatoka Kakamega lakini amekuja kuhubiria watu wetu hapa. Kama wewe ungekutana Khalwale, Khalwale angeambia wewe uende Western. Mimi nashukuru wewe uko na roho mzuri, unasema huyu ni askofu wetu. So sisi wote mimi nataka kuwauliza kwamba huyu prime cabinet ni mtu mzuri, ingawaje tunalia. Nataka nikumiminie sifa Mheshimiwa Musalia Mudavadi, endelea kutushika kama jamii, na sisi pia tutakushika kama jamii, kwa sababu tunamsindikiza huyu, na pia tusisahau kutengeneza maisha ya kesho. Usisahau hii kanisa, nenda urudi, mama karibia sisi. I know watu wengi wanakuja hapa kwa podium wanasema tutasimama na wewe. Wakati ya mazishi ikiisha, mama anabaki kuhangaika, watoto wanabaki kuhangaika. Nikiangalia hii kanisa ninaweza kusema watashika familia, na nyinyi kama leaders ya Uasin Gishu, governor, kama kuna jambo lolote mnadai ile shamba, wacha kusema mnaenda kufikiria. Kwa mazungumzo yako ya mwisho hapa, ambia watu nimefuta kila kitu ile inadaiwa na hii deni. Kama ni land rate iondolewe. Kama ni kila kitu inataka kupitishwa kitu ifanyike. We cannot preach ati huyu alikuwa mzuri, alafu tukifika hapo next week tena tunaona askari ya county wanaenda kunyanyasa watu, tunasema shetani afanye nini? Lakini gavana, sijasema ni wewe. Wewe kuja uongee na watu wako, na Mungu ni mwema kila wakati. Thank you very much. God bless you.
Makofi kwa Sir Farouk tena. Bas, because of time, nataka niseme sisi wote tumekuja kwa roho moja kusaidia jamii, na tumeshukuru sana Prime Cabinet Secretary.